Kawaida, lakini akiwa kwenye michuano kama vile ameshajitengenezea ndio michuano yake ya kutamba. So hakuna point yoyote unaweza ukamcrash. Ni mchezaji mkubwa kwenye hii michuano, yuko kwenye level yake ya performance, na ukimwangalia kwa mara ya kwanza unaweza ukajiuliza huyu kwa nini anacheza Simba, lakini ukimpeleka kwenye ligi kuu anakushangaza, hakupi kile ambacho anakupa hapa, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa hakupi kama ambavyo anakupa, ila kwenye hii michuano akiendelea na huu mwenendo, kama Simba atafika finali, trust me, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP.
Kama Simba watafika,
Simba akifika finali, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP. Hakuna mtu ambaye amenimpress kwenye hii michuano. Labda naweza kunikumbusha nyie kama mmeweza kuwashuhudia wachezaji kina nane ambao wanaweza wakawa na kiwango bora kipindi hiki kwenye hii michuano ya CRDB Federation. Tukamrate hapa na nani. Lakini kwangu Mutale one of the best kwenye hii michuano, ana deserve kupewa crown mapema kabisa kabla hata michuano haijaisha.
Simba wanahitaji mechi nyingine kwenye michuano kuelekea Stellenbosch nusu fainali.
Moja ya swali zuri sana kwa sababu unajua Simba leo amecheza, sio? Mara baada ya hapa Simba anapumzika. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 13. Simba ana siku 6 hadi 7 za kupumzika kumsubiria Stellenbosch. Na wale Stellenbosch wale wana mechi kule bwana, wanacheza back to back. Za ligi wanacheza kama ambavyo ilikuwa Al Masry. Unajua nilienda kule Misri mimi nikawa nashangaa watu wanasema kwa nini Simba wanakaa muda mrefu. Mashabiki wa Tanzania wanaoishi Misri wengine wanasoma kule, wengine wanafanya kazi kule, wanajiuliza kwa nini Simba wamekuwa wakijitengea kijiji chao kwenye hii michuano. Wao ni watu special, hawachezi michuano ya ligi kuu, hawachezi michuano yoyote, wanakuwa wanasubiria tu hii michuano. Wanajiamini nini? Kwa sababu hizi michuano kwa maana inahitaji intensity, inahitaji energy ya nguvu, inahitaji mchezaji awe na determination. Sasa kama hawapati mechi za mara kwa mara inakuwaje? Na ndio maana pia pengine walifungwa kule Misri mechi ile iliyopita, kwa sababu walienda kucheza pale wakiwa hawajacheza muda mrefu. Imagine walienda kule wakiwa wametoka kucheza mchezo wa CRDB Federation, lakini hawakuwa na mechi zile tough kweli kweli za ushindani. Hawaamua kukutana na Stellenbosch ambao ni wagumu sana. Wale jamaa kwa watu wanaweza wakawachukulia poa kwa sababu weusi wenzetu, lakini ni timu ambayo kwao mfungi kizembe, ni mzuri sana defensively. Akiwa anacheza kwao kumwandoka inakuwa ni issue sana, na anaweza kukufunga pia, lakini ugenini ni rahisi yule jamaa kumfunga, lakini pia ukikaa vibaya anaweza kukufunga kwa sababu anacheza low block. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi, of course leo wanacheza, wanahitaji kupata mechi nyingine kama sio mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hawatacheza, iko wazi. Wanahitaji kupata mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki ambayo inaweza ikawapa wao intensity. Mfano wakacheza labda na JKT Tanzania, wakacheza na sio kina KMC hawa wanakupa game line laini. Cheza na mechi timu ngumu ambayo inaweza kukupa ushindani. Hata Azam FC unaweza kusema bwana, nahitaji Azam FC mimi. Of course haitawezekana kwa sababu wako kwenye mzunguko wa ligi na wengine wako kwenye michuano ya muungano, sio? Lakini ingekuwa inawezekana wangetafuta timu moja wacheze mechi ya kirafiki kabla ya kuelekea michezo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu ni mechi ambayo ni ngumu sana. Yaani katika kipindi ambapo Simba wanahitaji kama ndio maombi tena yarudi, ni kipindi hiki cha nusu finali, kwa sababu wanaenda kucheza na watu ambao kwanza hawaogopi. Unajua Al Masry walikuja kulala, si ndio? Karibu dakika 30 kipindi cha pili wanalala, sio? Hawa jamaa walali. Ukimpiga ngumi anakubali, ukimpiga punch naye anakupiga punch. Ukipiga hapa hapa kadi naye anakupa. Chembe kidevu anakupa. Sasa huyo ni mtu wa namna gani? Alafu jamaa warefu kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi za ushindani walau moja tu. Wakitoka kwenye hii wapate mechi moja kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch ambayo itakuwa ni tarehe 20, na of course imepata za ndani sana. Mechi itapigwa hapa hapa Taifa, Mkapa, Benjamin Mkapa, yes.
itapigwa hapa hapa Taifa.
Nimezipata za ndani mimi Friji Bovu kwamba kuna watu wanapambana ili serikali iweze kuruhusu ule uwanja utumike, na of course serikali hawatakubali kupeleka mechi mbali. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao tayari Simba wamesha cement kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani, lakini pia ndio uwanja ambao umewapa Simba mafanikio kwa muda mrefu sana. Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa serikali wanafahamu kwamba Simba ndio wameutangaza zaidi taifa la Tanzania kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hakuna mtu aliyekuja pale akasalimika, ukimwacha Raja Casablanca aliyomfunga Simba goli 3. Wote hao kina Ahly, kina Wydad, sijui kina nani wamepasuka pale. Kwa hiyo wanafahamu hilo. Orlando Pirates ambayo wewe unaijua, Kaizer Chiefs alikula goli 3 pale, sio? Horoya alikula goli 7 kawaida, lakini akiwa kwenye michuano kama vile ameshajitengenezea ndio michuano yake ya kutamba. So hakuna point yoyote unaweza ukamcrash. Ni mchezaji mkubwa kwenye hii michuano, yuko kwenye level yake ya performance, na ukimwangalia kwa mara ya kwanza unaweza ukajiuliza huyu kwa nini anacheza Simba, lakini ukimpeleka kwenye ligi kuu anakushangaza, hakupi kile ambacho anakupa hapa, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa hakupi kama ambavyo anakupa, ila kwenye hii michuano akiendelea na huu mwenendo, kama Simba atafika finali, trust me, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP.
Kama Simba watafika,
Simba akifika finali, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP. Hakuna mtu ambaye amenimpress kwenye hii michuano. Labda naweza kunikumbusha nyie kama mmeweza kuwashuhudia wachezaji kina nane ambao wanaweza wakawa na kiwango bora kipindi hiki kwenye hii michuano ya CRDB Federation. Tukamrate hapa na nani. Lakini kwangu Mutale one of the best kwenye hii michuano, ana deserve Kupewa crown mapema kabisa kabla hata michuano haijaisha.
Simba wanahitaji mechi nyingine kwenye mwaka huu kuelekea nusu fainali.
Moja ya swali zuri sana kwa sababu unajua Simba leo amecheza, sio? Mara baada ya hapa Simba anapumzika. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 13. Simba ana siku 6 hadi 7 za kupumzika kumsubiria Stellenbosch. Na wale Stellenbosch wale wana mechi kule bwana, wanacheza back to back. Za ligi wanacheza kama ambavyo ilikuwa Al Masry. Unajua nilienda kule Misri mimi nikawa nashangaa watu wanasema kwa nini Simba wanakaa muda mrefu. Mashabiki wa Tanzania wanaoishi Misri wengine wanasoma kule, wengine wanafanya kazi kule, wanajiuliza kwa nini Simba wamekuwa wakijitengea kijiji chao kwenye hii michuano. Wao ni watu special, hawachezi michuano ya ligi kuu, hawachezi michuano yoyote, wanakuwa wanasubiria tu hii michuano. Wanajiamini nini? Kwa sababu hizi michuano kwa maana inahitaji intensity, inahitaji energy ya nguvu, inahitaji mchezaji awe na determination. Sasa kama hawapati mechi za mara kwa mara inakuwaje? Na ndio maana pia pengine walifungwa kule Misri mechi ile iliyopita, kwa sababu walienda kucheza pale wakiwa hawajacheza muda mrefu. Imagine walienda kule wakiwa wametoka kucheza mchezo wa CRDB Federation, lakini hawakuwa na mechi zile tough kweli kweli za ushindani. Awamu kukutana na Stellenbosch ambao ni wagumu sana. Wale jamaa kwa watu wanaweza wakawachukulia poa kwa sababu weusi wenzetu, lakini ni timu ambayo kwao mfungi kizembe, ni mzuri sana defensively. Akiwa anacheza kwao kumwandoka inakuwa ni issue sana, na anaweza kukufunga pia, lakini ugenini ni rahisi yule jamaa kumfunga, lakini pia ukikaa vibaya anaweza kukufunga kwa sababu anacheza low block. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi, of course ndio wanacheza, wanahitaji kupata mechi nyingine, kama sio mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hawatacheza, iko wazi. Wanahitaji kupata mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki ambayo inaweza ikawapa wao intensity. Mfano wakacheza labda na JKT Tanzania, wakacheza na sio kina KMC hawa wanakupa game line laini. Cheza na mechi timu ngumu ambayo inaweza kukupa ushindani. Hata Azam FC unaweza kusema bwana, nahitaji Azam FC mimi. Of course haitawezekana kwa sababu wako kwenye mzunguko wa ligi na wengine kwenye michuano ya Muungano, sio? Lakini ingekuwa inawezekana wangetafuta timu moja wacheze mechi ya kirafiki kabla ya kuelekea michezo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu ni mechi ambayo ni ngumu sana. Yaani katika kipindi ambapo Simba wanahitaji kama ndio maombi tena yarudi, ni kipindi hiki cha nusu fainali, kwa sababu wanaenda kucheza na watu ambao kwanza hawaogopi. Unajua Al Masry walikuja kulala, si ndio? Karibu dakika 30 kipindi cha pili wanalala, sio? Hawa jamaa walali. Ukimpiga ngumi anakubali, ukimpiga punch naye anakupiga punch. Ukimpiga hapa hapa kadi naye anakupa. Chembe kidogo anakupa. Sasa huyo ni mtu wa namna gani? Alafu jamaa warefu kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi za ushindani walau moja tu. Wakitoka kwenye hii wapate mechi moja kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch ambayo itakuwa ni tarehe 20, na of course nimezipata za ndani sana. Mechi itapigwa hapa hapa Taifa, Mkapa, Benjamin Mkapa, yes.
Itapigwa hapa hapa Taifa.
Nimezipata za ndani mimi Friji Bovu kwamba kuna watu wanapambana ili serikali iweze kuruhusu ule uwanja utumike, na of course serikali hawatakubali kupeleka mechi mbali. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao tayari Simba wamesha cement kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani, lakini pia ndio uwanja ambao umewapa Simba mafanikio kwa muda mrefu sana. Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa serikali wanafahamu kwamba Simba ndio wameitangaza zaidi taifa la Tanzania kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hakuna mtu aliyekuja pale akasalimika, ukimwacha Raja Casablanca aliyomfunga Simba goli 3. Wote hao kina Ahali, kina Wydad, sijui kina nani wamepasuka pale. Kwa hiyo wanafahamu hilo. Orlando Pirates ambayo wewe unaijua, Kaizer Chiefs alikula goli 3 pale, sio? Horoya alikula goli 7 kawaida, lakini akiwa kwenye michuano kama vile ameshajitengenezea ndio michuano yake ya kutamba. So hakuna point yoyote unaweza ukamcrash. Ni mchezaji mkubwa kwenye hii michuano, yuko kwenye level yake ya performance, na ukimwangalia kwa mara ya kwanza unaweza ukajiuliza huyu kwa nini anacheza Simba. Lakini ukimpeleka kwenye ligi kuu anakushangaza. Hakupi kile ambacho anakupa hapa, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa hakupi kama ambavyo anakupa. Ila kwenye hii michuano akiendelea na huu mwenendo, kama Simba atafika finali, trust me, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP.
Kama Simba watafika.
Simba akifika finali, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP. Hakuna mtu ambaye amenimpress kwenye hii michuano. Labda naweza kunikumbusha nyie kama mmeweza kuwashuhudia wachezaji kina nane ambao wanaweza wakawa na kiwango bora kipindi hiki kwenye hii michuano ya CRDB Federation Cup. Tukamrate hapa na nani. Lakini kwangu Mutale one of the best kwenye hii michuano, ana deserve kupewa crown mapema kabisa kabla hata michuano haijaisha.
Simba wanahitaji mechi nyingine kwenye mwaka huu kuelekea nusu fainali.
Moja ya swali zuri sana kwa sababu unajua Simba leo amecheza, sio? Mara baada ya hapa Simba anapumzika. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 13. Simba ana siku 6 hadi 7 za kupumzika kumsubiria Stellenbosch. Na wale Stellenbosch wale wana mechi kule bwana, wanacheza back to back. Za ligi wanacheza kama ambavyo ilikuwa Al Masry. Unajua nilienda kule Misri mimi nikawa nashangaa watu wanasema kwa nini Simba wanakaa muda mrefu. Mashabiki wa Tanzania wanaoishi Misri wengine wanasoma kule, wengine wanafanya kazi kule, wanajiuliza kwa nini Simba wamekuwa wakijitengea kijiji chao kwenye hii michuano. Wao ni watu special, hawachezi michuano ya ligi kuu, hawachezi michuano yoyote, Wanakuwa wanasubiria tu hii michuano, wanajiamini nini? Kwa sababu hizi michuano kwa maana inahitaji intensity, inahitaji energy ya nguvu, inahitaji mchezaji awe na determination. Sasa kama wapati mechi za mara kwa mara inakuwaje? Na ndio maana pia pengine walifungwa kule Misri mechi ile iliyopita, kwa sababu walienda kucheza pale wakiwa hawajacheza muda mrefu. Imagine walienda kule wakiwa wametoka kucheza mchezo wa CRDB Federation, lakini hawakuwa na mechi zile tough kweli kweli za ushindani. Awamu ya kutana na Stellenbosch ambao ni wagumu sana. Wale jamaa kwa watu wanaweza wakawachukulia poa kwa sababu weusi wenzetu, lakini ni timu ambayo kwao mfungi kizembe, ni mzuri sana defensively. Akiwa anacheza kwao kumwandoka inakuwa ni issue sana, na anaweza kukufunga pia, lakini ugenini ni rahisi yule jamaa kumfunga, lakini pia ukikaa vibaya anaweza kukufunga kwa sababu anacheza low block. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi, of course ndio wanacheza, wanahitaji kupata mechi nyingine, kama sio mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hawatacheza, iko wazi. Wanahitaji kupata mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki ambayo inaweza ikawapa wao intensity. Mfano wakacheza labda na JKT Tanzania, wakacheza na sio kina KMC, hawa wanakupa game line laini. Cheza na mechi timu ngumu ambayo inaweza kukupa ushindani. Hata Azam FC unaweza kusema bwana, nahitaji Azam FC mimi. Of course haitawezekana kwa sababu wako kwenye mzunguko wa ligi na wengine wako kwenye michuano ya Muungano, sio? Lakini ingekuwa inawezekana wangetafuta timu moja wacheze mechi ya kirafiki kabla ya kuelekea michezo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu ni mechi ambayo ni ngumu sana. Yaani katika kipindi ambapo Simba wanahitaji kama ndio maombi tena yarudi, ni kipindi hiki cha nusu fainali, kwa sababu wanaenda kucheza na watu ambao kwanza hawaogopi. Unajua Al Masry walikuja kulala, si ndio? Karibu dakika 30 kipindi cha pili wanalala, sio? Hawa jamaa walali. Ukimpiga ngumi anakubali, ukimpiga punch naye anakupiga punch. Ukipiga hapa hapa kadi naye anakupa. Chembe kidogo anakupa. Sasa huyo ni mtu wa namna gani? Alafu jamaa warefu kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi za ushindani walau moja tu, wakitoka kwenye hii wapate mechi moja kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch ambayo itakuwa ni tarehe 20, na of course nimezipata za ndani sana. Mechi itapigwa hapa hapa Taifa, Mkapa, Benjamin Mkapa, yes.
Itapigwa hapa hapa Taifa.
Nimezipata za ndani mimi Friji Bovu kwamba kuna watu wanapambana ili serikali iweze kuruhusu ule uwanja utumike, na of course serikali hawatakubali kupeleka mechi mbali. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao tayari Simba wamesha cement kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani, lakini pia ndio uwanja ambao umewapa Simba mafanikio kwa muda mrefu sana. Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa, serikali wanafahamu kwamba Simba ndio wameitangaza zaidi taifa la Tanzania kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hakuna mtu aliyekuja pale akasalimika, ukimwacha Raja Casablanca aliyomfunga Simba goli 3. Wote hao kina Ahly, kina Wydad, sijui kina nani wamepasuka pale. Kwa hiyo wanafahamu hilo. Orlando Pirates ambayo wewe unaijua, Kaizer Chiefs alikula goli 3 pale, sio? Horoya alikula goli 7. Kila mechi anajaribu kupambana, kila mechi anajaribu kutafuta ushindi na anakuwa hatari kwa kila timu. Kwa hiyo nawaona wanaweza wakafanya chochote msimu huu.
Tuangalie kiwango cha Mutale ambao kwa siku za hivi karibuni ameonekana kwenye mashindano kuwa bora sana. FRIJ BOVU, wewe ni mtu ambaye unanyosha, tunyoshe kwa Mutale kwa siku za hivi karibuni.
Mutale ana deserve kuwa man of the match, yaani ana MVP wa hii michuano. Uzuri michuano awamu hii magoli hayajafungwa mengi kama ambavyo imekuwa kipindi kile ambapo unakuta labda mtu kama Clement Mzize kafunga magoli ya kutosha, kina Sopu hivyo, lakini this time around utamwona Mutale.